Karibu tena Wolves Sports. Ikiwa ndo mara ya kwanza unaingia katika chaneli hii, basi ni kuombe usiache kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi za kimichezo. Bana, mabingwa watetezi kutokea nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, ambao pia ni wawakilishi hapa nchini Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wamewasili nchini hii leo wakitokea nchini Ghana, ambako walienda kucheza mchezo wa tatu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Medeama, mchezo ambao tunafahamu ya kuwa ulitamatika kwa suluhu ya bao 1-1. Lakini pengine labda utakao ufahamu, nikukumbushe tu ya kuwa mwezi huu Desemba ndo mwezi ambao dirisha dogo la usajili linafunguliwa, na kama ambavyo tunafahamu ya kuwa ukifika muda wa usajili kama hivi, tetesi zinakuwa nyingi sana kuhusu wachezaji kuondoka, lakini pia wengine kusajiliwa. Sasa kwa upande wa Young Africans kuna orodha ya wachezaji wanne ambao wanatajwa. Wachezaji hawa huenda wakaachana na kikosi hicho baada ya kushindwa kuonyesha kitu katika kikosi hicho kinachonolewa na Mwargentina Master Miguel Gamondi. Jina la kwanza ambalo linatajwa ni Gift Freddy, ambaye huyu ni raia wa Uganda kama tunavyofahamu ya kuwa alisajiliwa msimu ulioweza kumalizika na mpaka sasa amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao hawapewi nafasi kubwa sana na Mwargentina Master Miguel Gamondi kutokana na performance yake ambayo ameionyesha kwa michezo kadhaa ambayo Gamondi aliweza kumpa nafasi. Jina la pili ni la kwake striker Hafidh Konkoni kutokea nchini Ghana. Huyu ni mmoja wa wachezaji ambao walisajiliwa kwa lengo la kuja kuziba nafasi ya Fiston Kalala Mayele ambaye yeye alitimkia katika klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri, lakini ni striker ambaye bado hajaonyesha kitu kikubwa kama vile ambavyo alikuwa anatarajiwa na viongozi wa klabu hiyo pamoja na mashabiki wa klabu hiyo. Jina la tatu ambalo linatajwa ni nambari 6 wa kikosi hicho Malasi Skudu Makudubela, mmoja wa wachezaji ambao walisajiliwa kwa shangwe nyingi sana, lakini mchezaji ambaye hajawa na impact kubwa sana katika kikosi hicho, na hivyo ni moja ya jina ambalo linatajwa huenda mchezaji huyu akaachana na mabingwa hao watetezi wa nchini Tanzania. Na mchezaji wa mwisho ambaye anatajwa huenda akaondoka katika kikosi hicho kupisha maingizo mapya ni Mkongo Jesui Moloko Ducapel, mmoja wa wachezaji ambao toka kuondoka kwa Profesa Nasreddine Nabi amekuwa hapewi nafasi kubwa sana na kocha mpya wa kikosi hicho Mwargentina Miguel Gamondi. Bana, hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wanatajwa huenda wakaondoka Young Africans kupisha maingizo mapya ambayo Young Africans wanataka kuyafanya katika kipindi cha usajili. Hii ni Wolves Sports, sisi tukuahidi tu ya kuwa tutaendelea kuwa bumper to bumper na wewe, tukiendelea kukupa updates lakini pia tetesi za usajili katika kipindi hichi cha usajili la dirisha dogo ambalo linaenda kufunguliwa siku kadhaa zijazo.